Wewe hakikuhusu. Wewe hujakuwa bado, mtoto mdogo sana wewe. Ukikuwa ndo utajua maana ya uchawi.
Siwezi nikaamini. Ustazi, mimi naondoka lakini nakwenda kumueleza.
Huyu binti mmemsikia shida zake, naomba munionyeshe. Nataka kumjua huyu binti kwa nini anajiamini kiasi hiki.
Mimi nakwambiaje, yule ana bahati. Yule ingekuwa ndo mimi kanipata mimi ndo wifi, ningemuonyesha show.
Yaani yule anaingia muda anaotaka, anatoka muda anaotaka, na kaka sema chochote. Mimi nani niongee ndugu yangu?
Hey, jamani. Utanidondosha wewe bwana Mabunga. Vipi sasa?
Ah bwana, kawaida usijana nashangaa kutoka nje sura imekunjamana. Bwana, tuna jambo zuri leo. Tuna kipengele kipya cha uhakika. Bwana, sisi tunakumbuka aliyojiri kwenye kikao. Sasa leo yametimia. Tumepita pale kwa mwenyekiti, anamfukuza mwanae. Anampiga mikofi, ba, ba, toka, sikutaki, unanuka sasa hivi unanizalilisha kijiji kizima. Tukasema Mungu wangu, kazi yetu imetiki. Sasa labda nikuhakikishe kazi uliyotupa imekwisha. Kwisha nei.
Kazi iliyotokea imekwisha. Nakwambia pale tumemkuta fulu mshangazi kaja ile. Kaikiwa hii, akaja akampiga na mkofi hii, akazidi kwa fupi. Akarudi juu kidogo. Na alivyokuwa fupi ndio kazidi kudidimia 50.
Hapa mkono mdogo. Huu hapa tena. Niwaambie kitu. Sisi nakubali mna akili. Afu unajua kazi nilowapa ni kubwa sana. Yaani hadi mmeitendea haki imekamilika. Sasa nyinyi mwa mwa mwa. Nawapenda bure. Yaani si niwape nini kikubwa nyinyi mpaka mrizike jamani. Kwa hiyo unataka kuniambia akamfukuza kabisa?
Nakwambiaje? Yaani hivi kama utasema utoke hapa, upite hivi bondeni huku, unakutana naye hapo kati, hajafika mbali kwa sababu lile shangazi kaja zito. Alivyowekewa hivi.
Sasa jamani, nyinyi watoto mna akili nyinyi. Yaani mngezaliwa mapema mngekuwa machi.
Basi tupe zawadi yetu.
Mpumbavu nini? Kwani mimi sijui wajibu wangu? Kama nimeamua kuwapa kazi kubwa kama hii nimefanya vizuri nisiwape kitu chochote. Na wazimu nini? Alafu kwanza aliyekupa kibali cha kunivuta mimi nani? Wewe.
Sasa mbona ameondoka na chochote?
Kijana, watu unatia na aibu kwa vitu vidogo eh. Haraka haraka haina baraka kijana. Mmoja mmoja ndo mpango, naanza mie, wewe utamalizia.
Takia maisha mema. Kweli kweli narudi. La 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 la. Wewe. Shoga yangu. Vipi mwenzangu umepata mstiri nini anaenda kukustiri unaenda kuishi? Au umepata kazi mjini? Niambie na mimi kama kuna vibarua. Nilikwambia shoga yangu. Wewe huwezi kushindana na Pili. Hivyo mimi unanijua vizuri eh? Hii ngoma nyingine wewe uliingia chaka la nyuki. Sasa wamekutoa manundu. Umeona eh? Haya, kiko wapi? Nilikwambia mtoto mdogo, wewe huwezi kushindana na Pili wewe. Mimi ndio Pili originali. Ukisikia Pili mimi mtu mwenye maboga yangu kwa taarifa yako. Wewe unaweza kushindana na mimi? Ili chaka la nyuki.
Sasa kama wewe uliambiwa mapenzi dawa, endelea kutumia. Ila ipo siku utajuta.
Nijute nini? Mimi Pili najuta nini? Sijawahi kujuta. Uchawi na ujua, najua mizungu yote, najua kila kitu nitakachojuta ni. Nikishindwa mashariki naenda magharibi. Nikishindwa huku naenda huku.
Wapi nitashindwa kwenda? Siwezi kujuta. Wakati niko hai, siwezi kujuta na Bakari ndio yuko hapa. Upo bibi. Wewe mnafiki sasa utabaki na maisha yako magumu. Toka!
Miguu kama mihogo ya kuchemsha.
Hiyo kwa taarifa yako mume wangu, na nitazidi kumloga sana. Na nitamloga kwa sababu mimi ninavyojua uchawi na ninavyoupenda uchawi kuliko maisha yangu. Sasa utaniambia nini? Kwenda! Nyo, unaanza kushindana na watu wazima, mtoto fisadi Mungu. Mbona umenikalia kimya? Maana mimi naongea hapo unanidharau.
Mke wangu, mimi sijui hali imetokea vipi.
Imekuwaje mpaka umekuwa hivyo? Sio kawaida yako. Nilivyokuzoea mimi sio ninavyokujua. Eh? Yaani mtu unaenda tu kila nikijitahidi kama usinga vipi? Nataka kujua ilikuwaje mpaka umekutana na iko kitu mpaka unakuwa hivyo.
Hamna mke wangu. Hii hali imetokea tu. Mimi hata sijui.
Sasa ndo nataka nijue imekuwaje na kuuliza. Umeshaanza kutembea na wanawake za watu, umekutana na tego. Saa hizi tena umebaki
Sasa mke wangu, unapiga kelele. Unampa nani faida hili jambo la kuzungumza humu ndani?
Ishi hapo hapo. Kwanza wewe hujui kanuni yangu mimi. Mimi kanuni yangu waga simuogopi binadamu. Kwa hiyo nisiongee mambo yangu, nisiongee ukweli, nisikwambie nimuogope binadamu, nimuogope nani hasa? Atakayenisumbua mimi. Wewe, mimi nataka haki yangu ya msingi. Sasa mimi saizi nataka. Nataka show.
Mke wangu, wewe ndio kunisaidia hii hali. Mimi hata sijui. Labda kesho nitakuwa niko sawa tu.
Nini? Yaani mimi nafanya kupata tabu, juhudi zangu zote mimi mtoto wa Kinyakyusa. Michezo yangu yote, mizungu yangu yote nahangaika mtoto. Kila nikimwamsha mzee Mlungula kila nikimwamsha babu yangu Mlungula nini sasa? Mpaka umri huu hatuna hata mtoto mmoja wa dawa. Mimi nahangaika na kunywa midawa nipate juhudi, nifanye juhudi tupate mtoto ndio. Sasa mimi nafanyaje?
Mke wangu, usipige kelele. Mbona unapiga kelele unawapa watu faida?
Au nataka nipige kelele sasa ndio wasikie?
Mke wangu.
Mume wangu jamani! Jamani mtungi. Mbwa mkubwa. Shanichanganya hapa sasa unaomba ngongo. Kimwaga. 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 Kimwaga.
Haya, karibu.
Hivi Kimwaga ndo umenifanyia nini?
Kivipi?
Kwa hiyo haya ndo makubaliano yetu na ndo mapatano yangu na ndo nia yangu na mazumuni nilokuwa nayataka mimi. Kweli? Kwa hiyo umeamua kunikomoa, si ndio Kimwaga?
Pili, hebu nisikilize. Usitaki kuzunguka zunguka. Hebu nyoosha maelezo, shida kubwa nini?
Tulia basi.
Wewe usinioshe kidole mimi, mbwa mkubwa wewe.
Hivi mimi nilikuja kwako kwa wema tu. Leo umeamua kunitenda, si ndio? Umeamua kunikomesha, kunionyesha, si ndio? Tuliongea nini na wewe umefanya nini? Kiko wapi?
Nini?
Wewe uliniambia nikilala na wewe mume wangu mambo yake yatakuwa sawa, jogoo litapanda mtungi. Leo kiko wapi? Tumelala miezi mitatu imepita. Mpaka sasa hivi mume wangu yuko vile vile, hali ile ile. Unategemea nini?
Nisikilize nikwambie, wewe utakuwa umekosea masharti.
We mpumbavu ni
Mpumbavu mwenyewe, mbwa mkubwa wewe. Wewe unakuja kwangu mimi unanitukana? Mimi mpumbavu?
Kwa hiyo wewe ulikuwa unategemea nini? Yaani umenidanganya danganya, unakuja kunifanyia vitu ambavyo sivyo.
Mimi na mume wangu Kimwaga, sawa? Kama mimba ilitakiwa nimpe mume wangu, juhudi nizifanye kwa mume wangu ili nipate mimba. Leo umeniponza alafu unanikataa, si ndio? Hapa mimi sina kingine. Ninachokitaka dawa nikatoe hii mimba. Siwezi mimi kuzaa mtoto kaa kikombe mimi wewe.
Kwa hiyo unatakaje wewe? Nisikize nikwambie. Mimi sina uwezo wa kutoa mimba. Hiyo mimba sio ya kwangu mimi. Sawa? Hiyo mimba ni ya mizimu. Wakina Biti Bakari, wakina Kimwaga na wakina Chani. Na huyo mtoto atakapotoka ndio atalisi mikoba, sio mimi Kimwaga. Huyo ni wa mizimu na sijakupa mimi hiyo mimba.
Wewe bwana, acha makelele bwana wewe. We mpumbavu nini? Mimi nililala na Biti Bakari au nililala na nani na nani?
Mpumbavu mwenyewe.
Nimelala na wewe Kimwaga. Na wewe ndio uliniambia hayo ndio masharti mume wangu atapona. Muafaka na utaka dawa nikatoe mimba. Mimi nataka nikamtumikie mume wangu.
Hapa hakuna dawa. Karibu na wewe. Tukusaidie nini?
Eh?
Kweli siku za mwezi ni 40. Kwa shoga yangu mama kubeba mimba nje ya ndoa yako, si ndio?
Nani? Wapi? Una ushahidi na uhakika? Mimba yao ulinipa wewe? Au imekaa kwenye shavu hapa labda inaonekana? We mpumbavu nini, mnafiki fisadi wewe. Eti shoga wangu una mimba ulinipa wewe? We koma wewe. Mimi nina mume wangu. Kama mimba nisimpa mume wangu nije kumpa nani? Wewe una wazimu nini? Acha unafiki wewe.
Tumekuchoka.
Kwa hiyo
Kuwa na haya. Mtoto wa kike una haya. Kwa taarifa yako huko kote ulipotoka niko nakufuatilia. Nimejibanza hapo, nimesikia kila kitu. Jamani. Hivi ukoje wewe hata ubadiliki?
we koma wewe.
Hebu tusikilizane niwaambie. Pili, hakuna haja ya kuzunguka zunguka. Hakuna kunibania kijicho. Mimi sibaniwi kijicho. Mimi naongea kitu ambacho kipo. Sawa? Hakuna haja ya kuficha. Unaficha nini? Eh?
Wewe Kimwaga una akili.
Kama kweli wewe ni mjamzito, kelele na wewe.
We kelele wewe.
Hiyo mimba ni ya mizimu.
Nitakutia kwenye dumu wewe.
Wewe unanidharau mimi?
Potelea mbali.
Eh? Unanizalilisha Kimwaga? Kweli? Sasa mimi nitakuonyesha. Mimi nitakuonyesha na hiyo mimba mimi sitoi. Hiyo mimba mimi sitoi. Huyo mtoto akizaliwa anakuja kulisi mikoba ya kina Kimwaga. Na nitakukomesha na nitakuonyesha. Mpuuzi wewe.
Bwana mganga, mimi naomba unisaidie tu kwa leo. Kama uliweza kumpatia wifi yangu dawa na zikamdhuru kakaangu, pia naomba unisaidie kunipa hizo dawa ili aweze kuwa sawa. Kwa sababu sasa hivi familia yangu haieleweki kabisa. Kakaangu amemfukuza baba na hali yake ndo kama ile ambayo mimi nimesikia leo mkiongea, hayo ni mapya kwangu. Kwa mimi nachoomba ni msaada wako, naomba tunisaidie.
Mimi nimekuelewa na nimekusikiliza kwa umakini sana. Na shida yako mimi naweza nikaitatua. Kwa sababu kama nimeweza kufanya lile jambo, basi siwezi kushindwa kurudisha akili za yule mtu. Ila unajua kila kitu kina masharti. Sasa sijajua kwa upande wako masharti utayaweza, kwa sababu kila anayekuja hapa na jambo lake lazima afate masharti, na ndiyo maana anafanikiwa. Kwa je, wewe uko tayari kufata masharti?
Nitaweza.
Labda nikwambie jambo moja. Yule kakako angeletwa na mke wake, hili jambo lingekuwa jepesi na lilikuwa linafanyika bila ya wasiwasi. Lakini pia kama unataka kufanya hili jambo wewe kama wewe, yani wale kule wasishiriki, yani wasigundue chochote, pia inawezekana. Unaweza ukamtibia kakako kwa uharaka zaidi, lakini kwa sharti hilo, sharti moja.
Sharti gani?
Inabidi wewe ulale na mimi. Ndio sharti kubwa. Ukimudu hapo, ukiweza hapo, yani kabla hujamaliza kule mtu yuko timamu kabisa kabisa, hakuna matatizo. Mimi ndiyo Kimwaga, mimi sijawahi kushindwa na vitu vidogo kama hivi. Sawa? Kwa kama umekubali, twende ndani.
Hivi wewe ni mzima?
Mimi mzima.
Mzima kabisa kwenye akili yako?
Mimi Laiti kama mimi ningekuwa sio mzima, we ungekaa na mimi hapa kunambia haya majambo yako, kunambia shida zako, kwamba eti mimi nimtibie kakako, alafu leo unanitoa akili, si ndivyo?
Kwa hiyo nafikiri mimi ni mjinga kama wifi yangu. Eh? Kama uliweza yeye kumtumia, nadhani mimi naweza kumtumia hivyo hivyo.
Jeuri ndio utakuponza.
Sio ujeuri. Kila mtu anayekuja hapa atakumtibia mpaka ulale naye. Utalala na wanawake wangapi? Eh? Au nadhani mimi zumbukuku ulimwengu uko huko? Sikiliza nikwambie, mimi najielewa. Na sio kila mwanamke unamwona ni wa kumwingia mwingia kirahisi kiasi hicho. Naomba ujiheshimu. Mimi sio mpuuzi. Eti mimi niingie kwako, niende kulala na wewe kisa kakangu apone.
Ndio masharti hayo, ndio masharti.
Wewe una kichaa wewe. Mganga feki wewe, unataka kutumia miumbile ya wanawake kuweza kujifurahisha wewe. Kwa hiyo umetembea na wifi yangu, umempa mimba, unataka utembee na mimi, unipe mimba. Yaani mimi na wifi yangu tushie bwana, bwana mmoja ambaye ndio wewe, usiokuwa na mbele wala nyuma nyoo, eti wewe uniingilie mimi. Subutu. Labda usimame wote huku ukiwa wima, lakini sio hivi hivi na akili zangu, mpuuzi mkubwa wewe. Uone macho kaa ndugu nyoo.
Wewe ya kwako umeiona?
Ha? Naenda bwana wewe.
Nenda we hapa kwako, we hapa kwako.
Kwenda huko.
Mtu nyumbani kwangu mimi wewe uje ulete masharti eti nyenye nyenye nyenye, nenda. Huu mkubwa wewe, kasoro mkia. Shenzi nyoo, si uende. Nenda uone kama kakako atatibika. Mimi sio Kimwaga, na kama atatibika kwa mtu mwingine, mimi hapa uganga naacha Kimwaga. Mimi ndio nazungumza leo. Mpuuzi mkubwa wewe, unaniletea mimi ujinga? Shenzi kabisa. Ala! He? Mimi? He, we nitakuonyesha we hapa utarudi, na ukirudi ole wako, ama zako ama za kwangu mimi Kimwaga.
Uye palaule, uye palaule, uye palaule. Toka mbali sana. Uye palaule, uye palaule, uye palaule, uye palaule, uye palaule, uye palaule, uye uye.
Eh? Vipi mke wangu, vipi nini? Hapa ndo unafanya nini?
Sina uandaa huu.
Unaandaa unaharibu. Yaani umeacha kufanya kazi za msingi nilizokutuma, unakuja kuchezea ukili wangu, unajua nilikoupata.
Basi ngoja niurudishe.
Urudishe wapi mbwa mkubwa? Mimi nimekutuma kazi zangu unakuja kufanya upuuzi, una akili wewe? Kutuma uje kuchezea chezea ukili wangu.
Ngoja nirudishe.
Nguo zangu hujafua, hujaandaa chai, hujapika chochote. We! Nimekutuma kazi gani nakuuliza? Nimekutuma kazi zangu ufanye, kwa nini umekaa unachezea chezea ukili wangu? Nakuuliza wewe, mpumbavu mkubwa. Jiangalie lilivyokuwa. Hadi jitambue mpumbavu mkubwa. Sijamaliza kazi yangu. Nakuuliza hivi, nataka unijibu. Tia mibanzi nimwangalie kwanza. Liangalie lilivyokuwa refu kama washoto. Una akili wewe. Sasa sikia. Wewe sikia. Geuka huku. Haya, chukua hizi ndoo kateke maji. Haya maji haya mimi niko kwenye chooni, kaniwekea chooni. Haya hizi ndoo ili unapeleka wapi? Umenikuta kwapi? Kubwa kubwa wewe. Kusanya ndoo nenda kisimani. Ndoo zangu. Mpumbavu.
Nipeleke wapi? Nipeleke.
Nitakuumiza wewe. Upeleka wapi hujui? Nimekwambia.
Karibu.
Naomba unisamehe. Najua nimekukosea sana. Nimekutukana, nimekukosea heshima. Naomba unisamehe mganga.
Unajua bado sijakuelewa, kwa sababu umekuja hapa unalia, umekuja unapiga magoti, oh nisamee, nisamee. Shida kubwa nini?
Kama mambo mengine tayari mimi nilishasahau. Mimi nina mambo mengi. Kwa hiyo siwezi nikakumbuka mambo yote. Kama kuna jambo lingine umekuja nalo, una shida nyingine, niambie. Mimi nitakusaidia. Sawa? Hebu niambie shida kubwa nini mpaka wewe unalia?
Nilipotoka hapa kwako nikaenda nyumbani, nimekutana na kakaangu sio mzuri. Kwa hiyo nikaona bora nije tu nikuombe msamaha, alafu nimekubaliana na ulichokuwa unakitaka ili mradi tu kakaangu aweze kupona.
Eh? Mimi nilijua tu kwamba wewe utazunguka huko kote, lakini kwa Kimwaga hapa, kwa Kimwaga wewe utarudi. Na nilikwambia lazima urudi, na umerudi. Uliondoka kwa kashfa hapa, uliondoka kwa maneno ya jeuri, kebei. Sawa? Oh, mimi sijui nini, mimi sijui huku, mimi sirudi hapo, we mshenzi. Mimi nimekuwa mshenzi. Sasa umekuja mwenyewe. Na nilikwambia kabisa mimi Kimwaga najiamini kitu ambacho ninachokifanya mimi. Kwa hiyo kama umekuja na umekubali msamaha, umekosea. Mimi Kimwaga nipo kwa ajili ya kuwasaidia watu kama nyinyi. Na niko tayari kukusaidia kwa jambo hilo. Niko tayari. Sasa kama wewe uko tayari, umekuja kwa ajili ya hiyo kazi, ingia ndani. Nikukute uko tayari. Ita mambo ya kifezuli hapa. Oh, hey, Kimwaga, we malaya, we mshenzi, we nini? We. Hey. Utakuja na umekuja. Tayari uko eh? Mimi nadhani kwamba kazi imeenda vizuri. Kazi imeenda vizuri na dawa nimeipaka ipasavyo. Bana. Sasa wewe inabidi uende nyumbani. Shika hii. Hiyo bwana ina masharti. Haina masharti mengi, sharti lake ni moja tu. Kwamba hiyo umepaona hapa? Hapa katikati ya mlango, yani chumbani kwa kaka yako, hapa katikati unaichimbia hapa. Kwa hiyo akija akitambuka tu, akili inamrudia na fahamu zinarudi, anakuwa mpya kama alivyozaliwa. Sawa eh? Mimi nadhani nitakuwa nimeeleweka hapa. Wewe bwana unaweza ukaenda.
Sawa mganga, lakini nitashukuru sana kama akitumia hii dawa na akapona kweli.
Na iondoa wasiwasi na kuahidi kitu kimoja. Endapo kama haijafanya hiyo kazi, unaweza ukarudi tena. Ili tujue kakako tunamsaidiaje. Mimi ninahakikisha mpaka anapona. Na hiyo dawa niliyokupa ukiiweka kama nilivyokuambia, wewe utakuja kuniambia.
Haya sawa, asante.
Waganga wanafaidi. Maana watu wanafaidi. Nao hivi tamu tamu.